Today, as we celebrate democracy, I want to take a moment to acknowledge a special guest who traveled all the way from Kenya to join us during this historic occasion. The former deputy president of Kenya, Rigathi, is a man of great integrity and vision, has graced us with his presence. However, I must address a troubling matter. Recent reports from Kenya highlight an alarming trend: disappearances and abductions targeting the youth. The current administration, led by President William Ruto, has been under scrutiny for these human rights violations. Let me be clear, no government should ever silence its youth or subject them to fear and oppression. This is not leadership. This is tyranny. To President Ruto, I say this: the world is watching. The youth of Kenya deserve peace, freedom, and a government that listens to them, not one that silences them. To the Gen Z of Kenya, let me tell you, your voices matter. You are the change makers, the dreamers who will shape the future of your country.
You people are very creative.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zakari. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, nakuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Before niweze kuendelea, nawaambia hii video si ya ukweli, hizi ni editing ambazo zinafanyiwa online. Hakuna jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa ati amealikwa kule na Donald Trump. Hakuna speech kama hiyo Donald Trump aliweza kuitoa kuhusu Rigathi Gachagua na Kenya kwa ujumla. So Wakenya wamekuwa creative, Gen Z bado wanafanya kazi zao, wanachukua mpaka sauti ya Donald Trump, wanacheza nayo moja mbili tatu, na inakuwa ni yeye kabisa anazungumzia kuhusu Kenya. Lakini hiyo sio shida kubwa sana, wameweka mpaka jinsi ambavyo ameweza kufika kule inauguration, jinsi ambavyo TV za kule National TV zimechukua Rigathi Gachagua na kumweka pahali juu zaidi. Lakini kuna kitu nataka tuzungumzie, ni kwa nini William Samoei Ruto hakukaribishwa? Ilikuwa ni aibu kubwa sana, president wengine wakikaribishwa, William Samoei Ruto hakukaribishwa. Na hata hebu imagine ile siku ya kwanza kabisa wakati aliposhinda, William Samoei Ruto alijitokelezea kimasomaso kusema ya kwamba amecongratulate Donald Trump na ameamua ama wameongea kuhusu kusaidiana kuendelesha vita za kule Haiti. Lakini mbona saa hii hakuinvitiwa? Donald Trump amewachana na stori za William Samoei Ruto, anaelekea side zingine. William Samoei Ruto pia amesha sense, unaona saa hii anakimbia stori za Saudi Arabia kutafuta kule mikopo za kutengeneza barabara na mambo mengine kama yale. Fund saa hii zimekufa. Hakuna saa hii fund za mambo na LGBTQ, hakuna fund za mambo na vita, kuna fund nyingi sana zinaenda kukufa. So saa hii moja kwa moja Donald Trump hataki story ya William Samoei Ruto. Hiyo ni kama kawaida, watu wote wameshajua. Ni aibu kubwa sana. Nataka msikize hapa hivi video akiwa ameshafika radio kule ama TV station kule zinakaribisha Rigathi Gachagua kule America. Watch this video.
As always, thank you very much for joining us. The former deputy president of Kenya has just landed at Washington Dulles International Airport ahead of Donald Trump's highly anticipated presidential inauguration. His arrival has been marked by an unprecedented level of security, underscoring the significance of his visit. The Kenyan leader, who was personally invited to attend the historic event, was whisked away from the airport in a heavily guarded convoy. Eyewitnesses reported a motorcade of black SUVs flanked by U.S. Secret Service agents, local law enforcement, and diplomatic security personnel. This rare invitation has fueled speculation about the strengthening ties between Kenya and the United States, with many viewing his attendance as a testament to his influence on the global stage. The inauguration, set to take place later today, is expected to draw prominent leaders and dignitaries from around the world. All eyes are on Washington as the world awaits Donald Trump's return to the presidency.
Kama kuna kitu mtu hafai kucheza nayo ni online media. Online media saa hii inavuma kama moto wa kule LA. Yaani hii video niliona watu wameshare more than 50,000. Hii video watu wamewatch 2.2 million. So hii uvumi imefikia watu wengi sana.
Ya, na inaleta tu sifa kwa Rigathi Gachagua, kwa William Samoei Ruto, inachoma kwa njia ingine kubwa sana. So in future mi naweza waambia tutakuwa tunajichunga kujua video ambayo ni mzuri, ambayo ni ya ukweli, itakuwa by the way ni ngumu. Kama huyu sasa CS wa communication na mambo na online, ya digital online, Kabogo, sijui kama ataweza kuchapana na hii fight, lakini yeye aliamua kwanza kuchapana na ingine muhimu sana ya pornography online. So wacha tuangalie kama atafanya hiyo kazi ama kama kawaida tu ni maneno mengi tu kama kawaida. So tujichunge na online, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. William Samoei Ruto ata regret kucheza na Gen Z 2024 June finance bill. Hiyo ilikuwa noma. Kutoka hapo sahi online imewapatia tishio. Imefikia pahali sasa mambo imekuwa ni abduction, yeah, so ujue mambo ni magumu zaidi. So all in all, government ya USA haitakuwa ina move na William Samoei Ruto. Kama kawaida Wakenya husema vitu vichenjanga. So kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa. Unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Vijana tujichunge, sio lazima kuweka kitu mbaya, lakini all in all this is creativity, hii sio kitu mbaya.
Jana nawasalimu nyote Wakenya wenzangu kwa jina la Jamhuri yetu ya Kenya. Habari zenu ndugu zangu wapendwa, mimi ni ndugu yenu Dr. Amkeni, nipo hapa, nimefika, niko Holland. Tulikuwa na legal team juzi, tulikuwa tumeenda ICCJ kwenda kupeleka malalamiko yetu kwa regime ya dictatorial regime ya William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, na tulikuwa huko Hague, lakini tukapewa instructions ya kwamba our case need to be taken to the ICC and not ICCJ. Kwa sababu ya dua zenu Wakenya wenzangu, kwa sababu ya cooperation zenu Wakenya wenzangu, nimepambana na ndugu zangu wa Kenya ambao kwamba wanaishi Europe from different parts of Europe. Nina watu hapa kutoka German, nina watu hapa kutoka France, nina watu kutoka sehemu mbalimbali za Europe, na wamenipokea kwa mikono miwili, na nawashukuru, nawashukuru, na wamenipa support, support to the highest level. Ndugu zangu wa Kenya, wacha niwaambie tena, tutakuwa tunawajulisha mpaka hivi sasa wapi tumefika na wapi tunakwenda. Kama mnavyoelewa, kuna baadhi ya maeneo maongezi mengine hatuwezi kuwaambia because of legal strategies.
Tumekubaliana ya kwamba tunaongeza pesa bilioni 4 ingine ya sasa tumeweka pesa ya
Nalia. Pole sana.